Kupitia Ukawa, Bwana Edward Lowassa ameahidi kumaliza kero ya maji na afya zinazowakabili wakazi wa mikoa ya Dodoma na Morogoro endapo atapata ridhaa ya wananchi kumchagua kuwa rais hapo Oktoba 25 mwaka huu. Katika baadhi ya maeneo wananchi wanalazimika kununua maji kwa ndoo moja yenye ujazo wa lita 20 kwa shilingi 200,000 na kulieleza suala hilo kuwa ni kero ya muda mrefu na ambayo inahitaji ufumbuzi. Mwandishi wetu Kakuru Msimu anatuelezea zaidi.
Azam News imepita katika baadhi ya mitaa na kufanya mahojiano na baadhi ya wanawake walioonyesha kutoridhishwa na upatikanaji wa huduma hiyo, huku wakiwa na matumaini makubwa na mgombea huyo.
Imani yetu aje kutuboreshea hii hali ya maji. Yaani maji hapo ndio shida kubwa, sio mambo ya chakula, si nini. Ah, si yetu maji. Kama atachukua uongozi aje kutuboreshea haya maji. Tupate hata labda kwa siku hata hizo dumu 5 sio mbaya, lakini sio mwezi mzima kwa dumu 5. Hazitoshi.
Tuna miaka 54 ya CCM wanatawala, lakini hatuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo tumaini langu ni kwamba atakapochukua Lowassa, kwa sababu Lowassa tunamfahamu ni mtu wa kazi, hakuwahi kuzembea alipokuwa madarakani, hata kwenye waziri mkuu. Kwa hiyo yani mimi naamini sana na nina matumaini makubwa sana kwa Lowassa kwamba atakapochukua nchi hatutakuwa hivi tulivyo.
Kero hiyo pamoja na nyingine inaungwa mkono na mgombea ubunge katika jimbo la Gairo, Salim Mpanda, anayeweka wazi kuwa ni wakati mwafaka sasa kwa Watanzania kufanya mabadiliko ya kweli kupitia sanduku la kura.
Kama mbunge mtarajiwa, kwa heshima ya watu hao wakiniamini na kunipa, nitakufuata Ikulu kudai maji ya wananchi wa Gairo kwa sababu yanapatikana katika milima ya Ukaguru ya kutosha.
Baadaye akihutubia mamia ya wakazi hao, Lowassa anawaahidi kuwa kilio chao amekisikia. Kilichobaki ni kwa wakazi hao kufanya maamuzi sahihi ifikapo Oktoba 25 mwaka huu kwa kumchagua yeye, wabunge na madiwani.
Kutoa maji Ziwa Victoria nikayapeleka mpaka Shinyanga, naweza kuyaleta maji kutoka mlimani huko na kuyaleta hapa Gairo. Kwa hiyo ahadi yangu ya kwanza ni kuwaleteni maji hapa Gairo, lakini nipeni mtu wa kumtuma. Nani wa kumtuma? Nani? Nani?
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye anahoji ukimya wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufuatia kuzagaa kwa viberiti vyenye sura ya mmoja wa wagombea ubunge kugawiwa bure kwa wananchi bila kuchukuliwa hatua.
Mmegawiwa hivi viberiti? Wako watu wengi wamegawiwa. Hivi unajua maana yake nini? Hii ni rushwa, ni rushwa, lakini mbaya zaidi, huyo anayekugawia anasema wewe thamani yako ni sawa na hii kiberiti.
Kwa nyakati tofauti, Lowassa ameendelea kunadi sera zake na kufanya mikutano ya kampeni kwenye majimbo matatu ya mkoa wa Dodoma ambayo ni Kibakwe, Mpwapwa, Kibaigwa na jimbo moja la Gairo lililopo mkoani Morogoro. Kakuru Msimu, Azam.